Saidi koma. Kaza Saidi. Safi, safi. Safi. Safi Saidi. Nimeipenda hiyo Saidi. Ah, hiyo sidhani kama katanyanyuka. Hiyo mwana ukome hiyo. Saidi safi. Safi Saidi.
Apollo Master, uliniahidi kwamba nikifanikiwa kumdhibiti huyu binti utaniachia geto ili niimunyeze. Sasa naomba unyatuke mdogo mdogo, uniachie geto baba.
Saidi, una uhakika kwamba hapo ndo umemdhibiti huyo?
Huoni chalia?
Hapana Saidi, huyo bado ana nguvu kabisa huyo. Umeona sasa? Umeona nilikwambia? Kazi bado Saidi. Saidi maliza kazi. Mimi geto mbona nakuachia, sina hiana. Nakuachia, lakini hiyo kazi bado haijaisha. Komaa Saidi, kaza, kaza Saidi. Safi Saidi. Safi. Anakimbia.
Wewe.
Anakimbia Saidi.
Wewe.
Huyo. Huyo. Kamata nyabe.
Wajoro. Wajoro. Wajoro mbwi.
Alo mbwi.
Wajoro mbwi.
Mbwi kabisa.
Wajoro hoi hai.
Hoi.
Hoi hai.
Hoi.
Aisee kweli hoi. Sasa ndugu zangu, kwa nini mliniacha mimi roho juu juu? Sielewi kinachoendelea. Nikiwapigia simu yangu hamshiki, hata sielewi ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea. Jamani, ndo tulivyokubaliana hivyo, na mliniahidi kwamba hii kazi itafanyika muda mchache sana mfupi. Niwape siku moja tu, asubuhi nije hapa tumalize biashara. Sasa napiga simu, nakuja hapa asubuhi hakuna watu, napiga simu haishikwi. Vipi ndugu zangu, kulikoni? Ah, we bwa, we jamaa, we mieyusho kwanza, we jamaa ufai, ulituingiza kwenye mtego usio.
Ile ni kazi sio mtego bwana.
Ah, sasa sisi tunaenda kule tunajua tunakutana na kijana mdogo ambaye tutagongonda tu kwa dakika chache tumalize kazi turudi. Kumbe mwanangu umetutuma kwa mshikaji ambaye anajua kupigana anagongonda ngumi vibaya mno. Alafu apart from that bro, hukutuweka wazi kwamba jamani, mtu ambaye mnaenda kukutana naye huko, mtu ambaye nawatuma muende mkammalize ni mtu hatari, jipangeni. Sisi tungejipanga, tungebeba hata silaha. Sasa sisi tumeenda mikono mitupu, tukajua labda ni kazi tu ya kawaida, ni mtu tu ambaye labda hamko sawa au kuna biashara ambayo mlifanya, unataka kumdhulumu, unataka tu tumtoe katika line. Kumbe ni mtu hatari bwana. Dogo anapiga vibaya mno, anagongonda, tumepigwa kama vichaa vile.
Ah, sasa Wajoro rafiki zangu, ina maana nyinyi mmeshindwa hata kujiongeza yani. Yaani hadi mimi natoa mguu nyumbani kwangu na wafuata nyie hapa Kilingeni na pesa zangu kuja kuwapa kazi ya kwenda kummaliza mtu. Maana yake mimi mwenyewe nimeshindwa. Kama ingekuwa rahisi kiasi hicho, ningeenda hata mimi mwenyewe. Sio kazi rahisi. Ndio maana mimi niliyofuata nyie kwa sababu nimeambiwa nyie ni makatili, manyabumbu na kazi hizi mnaziweza kitambo. Sasa saizi mnaanza kunilaumu tena mimi. Lawama acheni bwana. Nyie kazi mmeshindwa kwa hiyo, si ndio? Oya Mbena anauliza kazi tumeshindwa.
Halo, mimi kwa upande wangu bwana, hii kazi bwana mimi imenishinda ise. Imenishinda kabisa kwa sababu kwanza pale selo kwenyewe tumetoka mnungunigale. Yaani bahati nasibu tu. Isingekuwa yule afande kupigiwa simu pale ya ghafla ghafla na kutoka pale kwa tempa haraka haraka kuacha mlango wazi, sijui saizi tungekuwa wapi. Kama jitu, ila kama unajiamini jitu nenda. Nenda kajaribu bahati, ila mimi hapana kwa kweli.
Oya wazee, nipeni jibu moja basi. Kazi mnafanya au ndio imetumeairisha?
Tufanye.
Kazi mmeshindwa, si ndio?
Ndio.
Mmeshindwa kazi washikaji, si ndio?
Ndio kwamba.
Da, fresh, hamna noma. Kwa hiyo milioni 20 ndio mmezikosa hivyo, si ndio?
Amini kwa.
Mmeacha hela washikaji.
Ndio.
Poa, good night.
Oya Mbena, fanya kitu mwanangu, anaondokaje hajatuachia hata 100 ya usumbufu.
Afu kweli.
Fanya kitu mwanangu, chap chap.
Unaondokaje hujatuachia hata 100? Toa hela. Aso toa hela mjomba. Nakuwa toa hela.
Oye. Ha, ha. Mbena. Mbena hata huyo anakumudu. Ah, Mbena sasa sisi sio Wajoro tena. Yaani jina la Wajoro tena sisi halitufai. Sisi ni viporo. Sisi sio Wajoro, ni viporo. Ah.
Hatimaye umerudi. Kwicho kinyesi. Kwicho kinyele. Vipi, umefanikiwa? Najua utakuwa umebaruza sana. Umefanikiwa eh?
Sijanya hata kenta. Kwicho mme wangu, ina maana vaibu lote ulotoka nalo hapa la kwenda kwa Hamdala Kiuno na kelele juu. Oh, nanya nanya. Kwa hiyo nataka kuniambia umetoka kavukavu, hata kenta hujaachia, hata kale kadiogoli kama kambuzi kale kado kado sijadondosha pale. Safari hii nimetoka hivi hivi pakavu mie.
Sasa mbwembwe zote zile bwana Athmani Kwicho ulizotoka nazo hapa, sisi tukajua labda ukienda huko basi huko leo kinyesi kinaenda kutapakaa gorofa nzima. Kumbe ulienda kutalii tu bwana. Kinyele huyu. Kinyele huyo. Mimi sasa niache uchokozi. Sasa ulienda kufanya nini huko bwana we?
Na ni kweli nilikwenda pale na vibe la kwenda kutushula, niachie kitope mbele yake yule bwana Hamdala Kiuno. Lakini nilivyofika pale jamaa kanisuuza moyo wangu. Moyo wangu ukasuzika, ukawa mweupe, nikasahau hata kuachia kenta. Kasema vino, heti tukuue we bwana, tukutilie sumu katika chakula, ama kama hivyo ni ngumu basi tukunyonge, tukukabie mbali ufe. Ukishakufa tu twachukua milioni 500, mimi na mke wangu Buju. We boya Athmani Kwicho, hivyo una akili kweli wewe? Maneno gani hayo ya kumwambia mtukufu? Yaani kweli wewe unatumwa na Hamdala Kiuno kuja kumuua mkuu?
Usimfoke mme wako. Wewe naye mwanamke mbona unakuwa na kalomo kombole na sasa ni kipi kibaya hapa? Huo ni mchongo mzuri. Unajua sisi lengo letu ni kumfanyeje? Kumtesa Hamdala Kiuno ateseke vibaya mno, aidha kwa kinyesi, kwa namna yoyote. Sasa nyie mpo kwangu kama vijakazi, si ndio? Na nyie wote mmekuja huku kwa sababu ya mbilikambilika hizi za kufukozana na Hamdala Kiuno. Sasa mimi ninachokitaka, hiyo nayo tuifanye ni moja ya adhabu ya kumpa bwana Hamdala Kiuno. Au mnaonaje?
Adhabu kivipi mkuu? Ina maana unamaanisha tukuue ili tuchukue hizo milioni 500 kwa Hamdala Kiuno? Huoni kwamba tutakuwa tumekufanyia ubaya? Na wewe ni mtu mzuri sana kwetu. Walakin kama umeamua kujisacrifice nalo ni jambo zuri, maana hapo utakuwa umeinua kizazi masikini.
Sasa nisikilizeni watoto wangu nyie, mimi baba yenu sina nguvu tena za kuua simba. Simba ni mkali. Watoto wangu nyie, mimi nimeishi na wewe bwana Athmani Kwicho kwa muda mfupi sana kidogo, nimejua tabia yako ya kinyesi na tamaa kidogo kwamba na pia nimeishi na mke wako hapo Buju, mvumilivu, mwanamke shupavu, mwanamke mwenye subira. Nimependa sana na siwezi kuwaacha nyie muishi hapa kwangu muda mwingi huo kupoteza muda, halafu mrejee mjini mkiwa makabwela hamna chochote kitu. Hizo milioni 500 mimi nawaahidi mtazipata. Mimi niko tayari kufa kwa lolote lile, nitakufa ili nyie mpate milioni 500. Mpo?
Nilienda kufuatilia ili nijue ni watu gani ambao wamekufanyia huu ukatili. Bahati nzuri nikawafahamu, nikafika hadi wanapoishi. Nimeingia kule kwenye jumba lao. Bahati mbaya sikuwa na uwezo wa kupambana nao. Wamenipiga, wamenipiga hadi lile lingine likawa linaanza kuingiwa na tamaa, linataka linibake, mimi nikakimbia. Kunyangeti. Kwa hiyo kaitofyola au hajaitofyola? Hajaitofyola, nimekimbia. Wale washikaji wamenitahili. Wamenitahili mara ya pili, nimerudi tena jandoni. Na staili ambao wamenitahili wao ni ya kutenganisha vinyanyamshenji na nkelenge. Yaani wamekata kabisa moja kwa moja. Mjurushi kama mjurushi, wote kwa pamoja. Sina kitu hapa. Sasa sijui nitawafanya nini nikitoka. Sijui nitawafanya nini nikipona. Ajabu nitakaowapa haijawahi kutokea. Lakini mimi kwa sababu nina huruma, nitawafanya tu Jeshemu alichonifanyia. Nitakata mjurushi wa Kobelo, nitakata mjurushi wa Bwana Kijicho Saidi, alafu kelenge zao nitaenda kujitundika madukani, niwaambie watu
Hii mnaiona ndogo au kubwa ni ya Kobelo, na hii hapa mnaiona ni ndogo au kubwa ni ya nani anaitwa Shahidi Jicho Nundu. Mimi nitakuwa nyuma yako baba hadi nihakikishe unafanikisha hilo, kwa sababu mimi mwenyewe imeniuma. Na tena sio hapo tu, wale tutawakata hivyo alafu tutawakamata tuwapeleke kituoni, kwa sababu ni wauaji makatili. Sio wao tu, hapa mjini makundi ya kikatili yako mengi sana. Kuna wengine wanajiita wanyabumbu, kuna wajolo. Kama umeenda pale Shelo ambako ulinifungia, kuna washikaji wawili nimewafungia mle. Sema wale walikuwa wadhaifu sana, nimewapiga nikawafungia Shelo, mimi nikaondoka. Wale bado wapo, nimewakuta pale, nimewaacha mle ndani wanalialia. Basi tuombe Mungu mimi nipone. Nikipona afande Jeni, tutalipiza kisasi na tutahakikisha aliyewatuma wale jamaa kuja kunimaliza mimi atakamatwa, akamatwe na ishi atakuwa shamu tu. Na ex wangu ndo anafanya hizi njama za kuniua, kwa sababu anajua mimi sitakaa kimya, lazima nitawapoteza. Mimi nakuombea upone tu baba yangu, hizo kesi zote nitazisawazisha.
Mwantumu, usiogope, kuwa huru. Hiyo hospitali saizi imekuwa kama ya kwangu. Mimi hata nikitaka kurusha humu mimi narusha tu, usiwe na wasiwasi hata kidogo, kwa sababu Dr. Martha na mudu, Dr. Sengo na mudu, na hao ndo madaktari ambao kwa kweli ni vihelehele, ndo wanaonekana wakubwa kwenye hospitali kwa sababu wao nishazoeana nao, basi hakuna mtu ambaye anaweza kunizuia kufanya lolote lile. Hiki chumba kama changu saizi, tunaweza kulala hapa pamoja whatever the case, na tukafanya mambo yetu hapa hapa tukamaliza.
Sasa kama inawezekana hivyo baby, basi mimi leo nilale hapa hapa.
Shega shega lala tu hapa hapa, lala, hamna wasiwasi.
Unajua nasema hivyo kwa nini? Mimi leo kulala nyumbani kule sijui kama itawezekana, kwa sababu tumegombana kwanza na Rashidi. Kwa sababu Rashidi kaniambia eti wewe umemwambia kwamba wewe ukifa mimi nitabaki mjane. Kwa hiyo kashajua kabisa dhahiri kwamba mimi na wewe ni wapenzi, tunapendana. Kwa hiyo kaniambia eti nisirudi nyumbani kwake, na kama nikirudi kule labda niende na wazee ili aende akanipe talaka yangu.
Achana naye. Kwanza tumembonda yule kwa sababu ni kihuli magutu yule, hasikii. Tunamwambia dogo ondoka, achana na sisi. Tumepiga yule kama mbwa kichaa, mshenzi kabisa. Achana naye, we lala tu hapo, usiwe na wasiwasi. Lala mpenzi wangu, najua nimekumisi. Japo kwenye kalio sijapona, lakini nitarusha takufa. Nimekumisi sana, nimekumisi sana Mwantumu.
Mimi tu sina haja naye, nimekumisi pia mpenzi wangu.
Saula basi haraka yetu pate hata kamoja. Saula upesi.
Sawa baba. Tayari baba yangu. Naingia.
Mlango sijafunga.
Yesu wangu we. Yaani nyie mko serious kabisa, mnataka mfanye zinaa hospitalini?